Kama gisi nimeongea kwa video ya mbeleni kidogo hapo, kwa somo letu hili hili la agano, nikasema nitajaribu kutafsiri kidogo maana ya agano kulingana na kamusi, wanasema dictionnaire au tafsiri wa ndani. Agano maana yake nini na ahadi maana yake nini? Mara nyingi ni vitu viwili karibu watu wanajaribu kuvichanga kutafsiri, lakini ni vitu viwili tofauti. Acha nijaribu kutafsiri kulingana na jinsi nimetafuta. Agano ni nini? Agano ni wawili kujiweka pamoja, union entre personnes, qui est le résultat d'une entente. Ni watu wawili wanajiweka pamoja baada ya kupatana kitu, baada ya kuongea na wapatane kwa sababu ya jinsi wataishi na jinsi watatembea. Hiyo ndio agano. Kushikamana kwa watu wawili. Kushikamana kwa watu wawili au mshikamano wa watu wawili. Hii inakuwa matokeo au kulingana na mapatano, kulingana na mazungumzo, kulingana na majadiliano, kulingana na masikilizano ya jinsi watatembea na jinsi wataishi na jinsi watadumu kuwa pamoja. Wameamua kitu baada ya maongezi ya wao wawili na wakaamua kukaa pamoja na kutembea pamoja kwa taratibu fulani. Hiyo ni neno agano. Lakini tunaona pia agano ya watu wawili, tunaona pia agano kati ya mtu na Mungu au Mungu na mwanadamu. Ni watu wawili, mmoja ni Mungu, mwingine ni mwanadamu, wanaungana, wanafanya kitu kinaitwa agano, alliance. Na hao wawili pia wanajadiliana, sababu hatuungani ili yamalizike sasa, lakini tunaungana ili tuendelee kukaa na kuishi siku zote. Kwa tuliona ya kwamba hapo mbele ya kwamba agano ni ya milele. Mkataba unaweza kuwa wa muda, kontra inaweza kuwa ya muda na inavunjika wakati inapoteza kile ambacho litamani, na mimi unapoteza kenye na mimi nimetamani, tunavunja mkataba. Hiyo ni kontra, iko temporaire. Wanasinye ma contrat 3 ans, 4 ans, 5 ans, 50 ans, 60 ans, 20 ans. Lakini tunaona kama alliance haina mwisho. Watu wanapatana mpaka daima, siku zote, nyakati zote. Kwa wanandoa ni mpaka kifo kinawatenganisha. Hapo inalingana na mpango wa Mungu kwa sababu ya ndoa. Lakini tukiangalia promise, agano, ahadi, tafadhali. Ahadi inasema promise inatoka ndani ya kupromettre, kuaidia. Agano inatoka ndani ya neno kuaidia. Wale wawili ambao wamepatana wanaidiana kwa maamuzi ya kutamkiana maneno. Unajua, kwa sababu ya agano letu ninakuaidia, nitaishi hivi, nitafanya hivi, nitatembea hivi kwako, nitafanya mpaka ufikie, nitakuinua mpaka ufikie, nitafanya nguvu mpaka ufikie. Hiyo inaitwa ahadi, kuaidia. Ni engagement, inaweza kuwa verbal au inaweza kuwa par écrit, naiandika au ninaamua kukuambia hivi na ninahakikisha ya kwamba nitakaa kwa usemi wangu, nitakuwa mwaminifu mpaka haya niliyoyatamka au niliyoyaandika niyatimize, niyahakikishe. Hiyo ndio promesse, Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Sasa ahadi ya Mungu inadumu vizazi na vizazi. Kama Mungu amekuahidia kitu, hawezi kugeuka kabla hajakitimiza. Katika agano, Mungu heshimu agano, sababu anajua kama nimepatana na huyu tayari, sitamwacha tena, nitaishi pamoja naye, nitakaa pamoja naye, na pamoja na hii ninamwahidia, sababu nimekuja mimi yote kwake na ninalenga kufanya kwake wa kwanza. Ninamwahidia hichi na kile na hichi na kingine nilivyopanga kwake, lazima nivitimize, sababu nitafanya kazi, nitaitumikia, nitaitembelea, nitasimama, nitajitoa mpaka ifikie. Mpendwa unayenifuata, kama Mungu amesimama hivyo kwa agano na ameahidia pasipo kurudi nyuma, kwa nini basi nawe usingelisimama ukumbuke agano lako wewe na Mungu, ili uende pia ujibie sawa jinsi ulivyoahidia na wewe? Sababu kama Mungu ameahidia, kumbuka ya kwamba nawe pia umeahidia kwa Mungu. Mimi Mungu, kwa sababu ya hii nitatembea kwako hivi, sitarudi nyuma, sitakosa kosa, sitaenda kwa miungu mingine, sitaambatana na watu wengine, sitaambatana njia zingine, sitapotoka kwa imani yako, nitadumu na wewe siku zote, nitakutumikia, nitalea watu hawa, nitafanya injili iende mbele, nitapanua ufalme wako, nitaomba, nitaishi kwa sababu yako. Umeahidia. Ahadi pia ni pande zote. Mungu amekuahidi na wewe umemwahidi. Katika agano, yeye amekuja wa kwanza na wewe unakwenda pia. Mungu ana vyote, lakini anakuhitaji, anatuhitaji. Mungu ni roho, hana mwili. Lakini katika mwili wako huyo ambao Mungu analinda, anachunga, anaupatia afya, anafanya uishi, Mungu anangojea mambo mengi sana kwako ndani ya agano, na ukumbuke kile chote ulichokiahidia, uhakikishe kusimama vizuri na kukitimiza kama jinsi ulivyosema pia kwa Mungu. Watu wengi leo wametoka ndani ya agano. Watu wengi leo hawatimizi kile ambacho wameahidi kwa Mungu. Wale walioanza vizuri katika agano, wengi wao wamerudi nyuma, wengi wao wameanguka, wengi wao wamepotoka njia. Waliokuwa na mafuta, waliopewa upako, waliopewa nguvu, waliopewa baraka nyingi, leo hii wameacha, wameelekea njia zingine, wameanguka, wamejitoa kwa Mungu, wameanza kuabudu miungu mingine. Wengine wamefunga maagano mapya na ulimwengu wa giza. Wengine wamepata vitu na wameacha kuendelea pamoja na Mungu. Roho zao zimejijenga na zimejengwa kwa zile faida na vile vitu ambavyo wamepata. Nguvu na kiu na bidii waliokuwa nayo haipo tena kama jinsi ilivyokuwa mwanzo wakati wameagana na Mungu. Mpendo unayenifuata, uliyemwamini Mungu kwa njia ya Yesu Kristo na ukaambatana pamoja naye, kumbuka upendo wako wa mwanzo. Ulirudi nyuma, umeacha njia zako za mwanzo, umegeuza yale maneno ya ahadi, hauyatumikii tena. Ule moyo na yale maamuzi, ile engagement verbal na engagement par écrit uliofanya hata mbele za Mungu, leo hauitimizi tena. Jua ya kwamba agano lako halitazaa, mwishowe litazaa marudio mabaya. Unapojitoa kwa Mungu ni kama tawi lililopachikwa kwa mti, likijitoa kwa ule mti ni vigumu litoe matunda. Mpendo unayenifuata, kumbuka ya kwamba umefunga agano na Mungu, inabidi ushikamane na agano lako, na ukumbuke pia Mungu amekuahidia. Leo hii unangoja mengine kutokea, lakini umesahau ya kwamba umewahi kuongea kitu kwa Mungu na Mungu anangoja kwako pia, lakini umeshindwa kufanya. Ningekutia moyo, amka tena, urudie pa nafasi yako ili utimize mpango ambao umepatana na Mungu, na Mungu atakujaza baraka siku zote. Ubarikiwe sana.